Shalom peuple de Dieu.
Shalom, people of God.
Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I greet you in the name of our Lord Jesus Christ.
Nina tena furaha kubwa ya kwamba tunakutana leo.
And I'm glad again because we've met.
Mungu amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yangu na wewe.
The Lord had been faithful in our life, in my life with I and you.
Tumekuwa wengi ambapo tulikuwa tunataka kufika siku ya leo,
We were together, a lot of people that wanted to reach today.
lakini kama Mungu ametujalia hii kibali, haijaimaanisha sisi ni wazuri kuliko wale ambapo hawakujaikaribia.
But if God has rendered us this grace, we are not worthy than those ones.
Ila tu Mungu amependa kutuonesha kwamba
But God wanted just to show us
bado tuna kazi ambapo inastahili tufanye.
that still there are times, there are work that we have to do.
Ikiwa tumejaliwa hii neema, mpendwa,
Now, since we have got this grace, beloved,
wako wengi zaidi walitarajia pia.
there are a lot of people who wanted it.
Kuna wengine saizi wako ndani ya hospitali,
Others are in the hospital this time around.
na tunaomba Mungu aweze kuwaponya.
And we pray God to heal them.
Wanahitaji kupata muda kama na huu wa kusikia hata neno la Mungu vile tunataka enda lisikia.
They are in need of hearing the word of God as we are going to hear it.
Kuna wengine ambapo hawawezi kutoa mguu pahali puko.
There are others who cannot even lift up their leg where it is.
Watu wengine wako ambapo hawawezi wakatembea saa hizi.
Others cannot walk this time.
Wako wengine hawawezi wakaongea kwa muda kama na huu.
Others cannot speak this time.
Wako wengine ambapo hata kukunywa maji haiwezekani.
Others cannot even drink water.
Lakini ninayo furaha ya kwamba Mungu anakufanya vile upo saa hizi.
But I'm happy because God has made you the way you are right now.
Na hayo yote ni ili upendo wake endelee kumimika ndani ya maisha yetu.
And all of that is just because of God wants His love kindness to be in our life.
Mpendwa, ninakutangazia ushindi ndani ya maisha.
Therefore, I commit victory in your life,
Maana Mungu anasema ya kwamba tutaishi wala hatutakufa.
because the Lord said that we shall live and we are not going to die.
Ikiwa tupo leo,
Now, if we are today,
ni maana Mungu bado angali anatupenda.
it's because God still loves us.
Na kwa hiyo upendo lazima pia tumuoneshe kwamba tunampenda pia.
And for His love, we must also show that we love Him also.
Kwa nini?
Why?
Maana inabidi tuweze kuitangaza injili popote mlimwengu mzima.
Because we must share, we must preach the gospel to the whole world.
Na mpendwa, kawaida yetu ya kila siku ya Jumapili
Like our habit of every Sunday,
tunakuwa na programu ya kushare neno la Bwana kwa mtandao,
we have the program of sharing the word of God here from our Facebook Live.
kwenye Facebook Live, tunashare kwenye Instagram Live, tunashare hata kwenye YouTube.
We share it in Instagram and also on YouTube.
Na ukiwa unatufuata kwenye YouTube, tutafute kwa Pasteur Julien Kinja Julius,
Now, if you always will follow us to YouTube, you follow Pastor Julius Kinja, and you will be our blessings.
na utakuwa baraka kwetu zaidi. Basi mpendwa, nimekusudia leo kuweza kuongea haya ambapo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu
Now, beloved, I wanted to talk what the Lord put in my heart
ili tuweze kuyachambua mimi na wewe.
so that we can understand it, I and you.
Na hayo yote mpendwa, nataka kukuambia kwamba mimi nakupenda tena zaidi.
And by that, I want to tell you that I love you most.
Na ninasema asante kwa wewe ambapo tayari unajiunga nasi kwa muda kama na huu
And I say thanks for those who are connected with us to our Facebook Live.
on Facebook Live. Tunaamini ya kwamba hauta regrete wala hautasema kwamba umekosea kuwa nasi,
I know that you're not going to regret or you made a mistake to be with us.
kwa maana Mungu hawezi kutuleta hapa kwa bure.
Because God cannot bring us here for nothing.
Ipo lile neno ambapo Mungu anataka tuweze kuchangia mimi na wewe, na litakuwa la baraka.
There is that word that God wants us to share, and it will be with the blessings.
Mpendwa, ninataka tuongee kitu ambapo kinaitwa
Beloved, I wanted to talk about something which is called that
kwamba roho zetu zinakuwa ndani ya majivuno kwa ajili ya uzuri tulio nao.
our hearts are into the pride because of the beauty that we have.
En français tunasema ton cœur s'est enorgueilli à cause de ta beauté.
In French, we say that our hearts are being pride because of our beauty.
Mpendwa, leo hii dunia inaangamizwa,
Beloved, this time that the world has been in suffering, a lot of people are suffering
watu wengi tunaangamia kupitia vitu ambapo zinatokea ndani ya maisha.
through the things that are happening in our life.
Lakini mpendwa, mara nyingi roho zetu,
But beloved, otherwise our hearts,
mara nyingi vitu nyingi zinatufikia na hata tunaanguka ndani ya vitu nyingine, Inafikia mambo hata kazi ya Mungu tulikuwa nayo vizuri inakuwa mbaya.
a lot of times how things come, and even we fall in Into it. It comes even to the thing that even the word of God that we are into, it comes like bad.
Inafikia hata vitu ambapo vilikuwa vizuri kwa maisha yetu vinaonekana vibaya.
A lot of things that we are think that it's good, it becomes bad.
Inaonekana vitu ambapo Mungu ameweka kando nasi vyote ambapo tulikuwa na uhatashi ya kuvitumikisha
It seems like a lot of things that you God put in us and we wanted to use it, they also still going bad.
vinaendelea pia kuwa vibaya. Mpendwa, pahali upo, nataka kukutangazia kitu kimoja, ya kwamba Mungu vile alikuumba aliona kwamba ni vizuri kwake, na ndio maana tupo mimi na wewe vile Mungu alipendezwa tuwe.
Beloved, where you are, I wanted to tell you something. That's when God created you so that it's good. That's why I and you are the way we are.
Watu wako wengi ambapo wanajishukumu vile wapo, lakini ninakwambia vile upo ndio vile Mungu alipendezwa ukue.
There are a lot of people who are praising the way they are. But I want to tell you that the way you are is the way God wanted you to be like that.
Na mpendwa katika Bwana, mimi nilipendezwa kabisa niweze kuhubiri neno la Bwana leo kwa lugha ya Kiswahili,
And beloved in Christ, I wanted to preach today in Swahili language
maana kuna mahali ambapo tuliweza kushare hili neno, tunaenda kushare mimi na wewe,
because where we share this word, we can share it even with you.
na likawa na confusion nyingi.
They were in a lot of confusion.
Mimi nikashindwa kuelewa namna gani mtu anaweza kushindwa kukubali ukweli wa neno.
And I also didn't understand how can someone can fail to understand the word of God.
Kubali Biblia ya Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba tutajua ukweli na huu ukweli itatufungua, huu ukweli inatuacha tuwe huru.
Because the Bible says that we shall know the truth, and that truth will set us free. That truth will set us free.
Ndio maana ninakwambia mpendwa, wako watu wengi ndani ya dunia leo.
That's why I tell you, beloved, there are a lot of people in this world.
Tuko watu wengi ambapo tunafananishwa picha za zamani.
We are a lot of people who are sins to the last pictures.
Unaona mtu anamtumikia Mungu lakini kwa kawaida angali Egypt.
You see someone is serving God, but normally still in Egypt.
Mtu anamtumikia Mungu, kamwangalia vyema unamuona bado kama yuko Misri.
Another one is serving God, but you see that he's still in Egypt.
Ndani ya behavior yake, ndani ya mwenendo wake, ndani ya vile alivyo, anamtumikia Mungu lakini bado dhambi zinamkokota nyuma.
The way he's behaving, the way he's moving, but when he's serving God, it feels like he's bad.
Na ndiyo unajiuliza ni vipi, kipi kibaya ambapo kinafanya ndugu ama mpendwa basi akiwa ndani ya Bwana na bado anakuwa Egypt.
And that's why you ask yourself a question. Why? What is bad? That makes a friend or sister who are being in Christ, yet he's still in Egypt.
Kumbe mpendwa, zipo vitu nyingi zaidi ambapo zinatufanya tunamtumikia Mungu tukiwa Misri.
That means, beloved, there are a lot of things that are making us to serve God when we're still in Israel.
Vitu ni vingi zaidi ambapo zinafanya roho zetu ziwe na kati ya kujivuna.
There are a lot of things which is making our hearts to be pride.
Ndio nataka nikwambie mpendwa, majivuno ni mojawapo ya dhambi ambapo zinaangusha ulimwengu leo.
That I want to tell you, beloved, that pride is one of the sin that is making the world to fall down.
Majivuno ni mojawapo ya vitu ambavyo zinafanya mapenzi ya Mungu yasingelikuwa na lengo lake ndani ya maisha yako.
That proud is something that pride is something that makes God things that we couldn't happen in your life.
Maana makusudi ya Mungu ni kwamba uwe modari.
Because God wants that you should be pure.
Makusudi ya Mungu ni kwamba uweze kuwa na ukamilifu wote, uweze kuwa mtu wa baraka, uweze kuwa pia mtu mwenye baraka kwa watu wengine.
That God wants you. God wants you to be pure, to be one of blessings, and also be the blessings to others.
Lakini majivuno ni haya ambapo imeweza kuonekana kwamba ni dhambi kubwa ambapo inamwangusha mwanadamu.
But because of the pride had been shown like is a great sin that making someone to fall down.
Na ndiyo nilitaka mimi na wewe tuweze kuchambua tuelewe haya majivuno yametokana na nini, msingi wake upi, imetoka wapi na ni nani amekuja nayo.
That's why I wanted you and I to understand where does it comes from and who came with it.
Mpendwa, majivuno imekuwa kitu kibaya zaidi ambapo
Beloved, pride had become a bad thing which
imeweza kuangusha na kumtoa mtu pahali alikuwa na ulinzi.
can make someone to fall down where he had a support.
Kumbuka hapa ninataka kukutangazia mambo ambapo ni malaika ambapo tulikuwa tunamuita malaika wa mwanga,
Now listen, this what we are talking about, the angels of the skies,
ama basi kwa Kifaransa tunamuita ange de la lumière.
or we called him the angel of the light.
Na huyu malaika Biblia inamuita Lucifer.
And that's the angel is called Lucifer.
Huyu Lucifer ama Lucifer alikuwa ni malaika wa mwanga, na huyu malaika akawa na kibali na neema toka kwa Mungu.
That's Lucifer, or Lucifer. He was the angel of the light. And that angel, he had the great things that come from the Lord.
Mungu akampatia nafasi ya kuweza kumiliki Edeni la kwanza.
And God gave him the grace of pouring the first Eden.
Na ninataka mimi na wewe tuweze kusoma Neno la Bwana ndani ya kitabu ya Ezekia
Now I want you and I to go and read the word of God. In the book of Ezekiel,
ama ndani ya kitabu ya Ezekieli mstari chapter 28 na verses 12 hadi 17.
mstari wa 28 mpaka kuanzia sura mstari 2 na 28 mstari.
Ezekiel chapter 28 verses 12 up to 17.
Ezekiel mstari wa sura 28.
Mpendwa, nilikuwa nakusudia niweze kusoma kidogo
I wanted to read a little bit,
na utanisamea maana nataka kusoma kwa Kifaransa.
but I would like you just to ask you a favor because I want to read.
Basi Biblia inaongea hivi.
The Bible says,
Tu étais en Eden, hapo nimeanza na mstari wake wa 13.
there I start with 13.
Tu étais en Eden, le jardin de Dieu.
You were in Eden, the garden of God.
Tu étais couvert de toutes les pièces, de toutes les pièces de pierres précieuses,
Every precious stone was your covering.
de sardoine,
The sardius,
de topaze, de diamants, de chrysolite, de notes, de jaspe, de saphir, de carbuncle,
the topaz, and the diamond, the beryl, the onyx, and jasper, the sapphire, the turquoise, the emerald with gold.
de émeraude et de l'or. Tes tabourets et tes flûtes étaient à ton service,
The workmanship of your timbers and pipes
préparés pour les jours où tu fus créé.
was prepared for you on the day you were created.
Tu étais un chérubin aux ailes déployées.
You were the anointed cherub who covers.
Je t'avais placé et tu étais sur la montagne, sur la sainte montagne de Dieu.
I established you, you were on the holy mountain of God.
Tu marchais au milieu des pierres étincelantes.
You walked back and forth in the midst of fiery stones.
Tu as été intègre dans tes voies depuis le jour où tu fus créé,
You were perfect in your ways from the day you were created,
jusqu'à celui où l'iniquité a été trouvée chez toi.
till iniquity was found in you.
16.
16.
Par la grandeur de ton commerce,
By the abundance of your trading,
tu as été rempli de violence
you became filled with violence within, and you sinned.
et tu as péché. Je te précipite de la montagne de Dieu.
Therefore I cast you as the profane thing,
Je te fais disparaître, chérubin protecteur,
and I destroyed you, a covering cherub
du milieu des pierres étincelantes.
from the midst of the fiery stones.
Ton cœur s'est élevé à cause de ta beauté.
Your heart was lifted up because of your beauty.
Mpendwa, nataka uelewe haya mambo.
Beloved, I want you to understand this.
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako.
Your heart was lifted up because of your beauty.
Haya ndiyo mambo ambapo tunaenda kuongelea leo.
Those are things that we are going to talk about today.
Mpendwa, nimekwambia ya kwamba Biblia inashuhudia kwamba Lucifer alikuwa mwaminifu tangu creation yake.
Beloved, I told you that the Bible said that Lucifer was the believer ever since his creation.
Biblia inamshuhudia kwamba alikuwa malaika, alikuwa rempli na sagesse.
The Bible said that she was fulfilled with the knowledge,
Na huyu malaika alikuwa ndiyo malaika wa mwanga.
and that angel, he was the angel of light.
Lakini shida ni kwamba kitu gani ambapo kimemfanya kutoka malaika wa mwanga hadi kuwa shetani?
But the problem was, what made him to come from the angel of light to be the devil?
Kutoka malaika ambapo alikuwa msimamizi wa Edeni la kwanza hadi akitupwa.
From the king, the angel who had been the king of the Eden to become the Satan.
Na hapa tukisema kwamba huyu Lucifer alikuwa ndiye msimamizi wa Edeni la kwanza,
That means that Lucifer was the king of Eden.
maana mimi na wewe tumesoma ndani ya hii kitabu ya Ezekieli 28 mstari wake wa 12 hadi 17,
Because I and you are from reading this Ezekiel chapter 28 verse 13 to 17.
Biblia iko wazi inatuambia ya kwamba
The Bible says
Lucifer ndiyo alikuwa msimamizi wa hiyo Edeni la kwanza.
that Lucifer was the first king of that Eden.
Na ninataka mpendwa uweze kufanya utofauti katika Edeni la kwanza na Edeni la pili.
Now I want you to make the difference between the first Eden and the second Eden.
Maana labda kama ni leo ndio naisikia, hata nikwambie kwamba kuliko Edeni mbili.
Because if you've had it today, the first time to have that there is two Eden.
Edeni ya kwanza ndiyo hii Edeni ambapo Lucifer alikuwa mchungaji.
The first Eden is when the Lucifer was the king.
Huyu Lucifer ndiyo alikuwa msimamizi wa hii Edeni.
He was the king of that Eden.
Hii ilikuwa mlima mtakatifu wa Mungu, pahali Mungu alikuwa anaenda kufanya manifestation ya utukufu wake.
That was the great mountain of God, whereby God used to go and do manifestations of his great.
Na hii Edeni ilikuwa inajaa mawe ambapo inaonekana kwamba ni madhahabu, madiamond na vitu vinginevyo ambapo vinaitiwa ndani ya Biblia vilikuwa vya ujuzi mzuri zaidi.
For that Eden was filled with stones and the diamonds, golds, and great things of silver.
Na ninataka uelewe kwamba Edeni la pili ni hii Edeni ambapo ni Adamu ndio alikuwa msimamizi.
And the second Eden is what I want you to understand, that Adam was the king.
Utofauti ya Edeni ya kwanza na Edeni la pili ni lipi?
The difference between the first Eden and the second Eden, the difference is
Utofauti ulipo kwamba Edeni la kwanza ni Lucifer ndiyo alikuwa msimamizi, na tena hii Edeni ilikuwa haiwezi kupandiwa ndani miti.
that the first Eden was for Lucifer, and this Eden you couldn't plant your seeds there.
Kumbuka Edeni la pili ndilo ambalo Edeni ambapo lilikuwa na mti ya uzima, ya uzima wa milele.
Now the second Eden is the Eden that there was the fruit of life.
Hii Edeni la Adamu lilikuwa ni Edeni ambapo unaweza kulima.
The Eden of Adam is the Eden that you can dig.
Na hii Edeni ambapo Lucifer alikuwa anachunga ilikuwa ni Edeni ilikuwa tu ndani ya mapierre précieuse ama mawe ya thamani.
And the Eden of the Lucifer is the Eden whereby there was the precious stones.
Na hii Edeni ilikuwa ni kama vitu kando la Mungu.
And the other one, there was only God things.
Ilikuwa ni kama bien privé ya Mungu, pahali alikuwa akienda kuonesha utukufu wake, na mtu alikuwa anaisimamia ni huyu malaika wa mwanga.
It was God things where he used to go and show his goodness. And the one who
Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu malaika wa mwanga akawa mtu wa majivuno, akawa malaika wa kujivuna, akawa malaika wa kujifikiria kwamba anakuwa juu ya ujuzi wa Mungu.
were the king of the angel of the light. And the Bible says that that angel of light, he became the pride person. He became the angel of pride. He thought that he had become greater than God.
Akasahau kwamba ni Mungu aliyemtia hapo ili aweze kuyachunga.
And he forgot that it's God who put him there.
Watu wengi ndani ya maisha leo, Mungu anatukabidhi Edeni lake.
A lot of people in their life, God had given us his Eden.
Edeni la Mungu leo ni nyingi zaidi.
Now, God, there are a lot of Edens of God.
Edeni la Mungu linaweza kuwa ni hekalu lake leo.
Maybe the Eden of God can be the church.
Edeni la Mungu linaweza kuwa ni familia aliyekupatia leo.
The Eden of God can be maybe the family, your family.
Edeni la Mungu inaweza kuwa ni fasi ya biashara anakupa leo.
The Eden of God can be even the business that they have given you today.
Aliyeipatia malaika wa mwanga, kusudi lake kubwa ilikuwa lipi?
Now, when he gave it to the angel, in order him to do,
Aweze kuyachunga hii Edeni.
to keep it up,
Lakini Biblia inasema kwamba kwa ajili ya uzuri wa malaika wa mwanga,
but the Bible says, because of the beauty of the angel of the light,
Biblia inasema mstari wake wa 17 hapo, maana akaanza kuinuka kwa ajili ya uzuri wake.
the Bible says from the 17, that he started corrupting because of his beauty.
Ndiyo mpendwa, nilisema ya kwamba zipo tofauti kubwa ama aina nyingi za uzuri Mungu anatupatia.
Beloved Christ has said, there are different things between the beauty that God gives you.
Huyu malaika wa mwanga alikuwa na uzuri zaidi.
That's the angel of the light. She was most beautiful.
Hata Biblia inashuhudia kwamba alikuwa wa uzuri mwingi zaidi.
And even the Bible said that she was beauty.
Na hii uzuri ikamfanya akaanza kujiinua, akaanza kuinukia hata Mungu mwenyewe, akaanza kusema kwamba yeye anakuwa tena zaidi ya Mungu.
And that beauty made him to have pride. He even lifted up himself to God. He started showing that he is most better than God.
Kumbuka alikuwa na haya mahali tunayoita kwamba ni Edeni la kwanza.
Remember, he was at the first Eden.
Na ndani ya hii Edeni akaanza kuona kwamba uzuri wa hii Edeni na vitu ambapo vilikuwa mali zilikuwa ni nyingi, maana Biblia inashuhudia kwamba zilikuwa ni mawe za thamani sana,
And in that Eden, he started thinking that because there was a lot of things. For the Bible said that there was a lot of great things.
na haya ikamfanya shetani kuwa na majivuno.
And that made the devil to be proud.
Na ndio ninakwambia mpendwa, leo hii Shetani anatumia hii mbegu yake hadi kwa sisi leo.
And therefore I tell you, beloved, Now today, the devil is using that seed even to weed Christians.
Wakati Mungu anatubariki na vitu vingi za katikati ama kando yetu, haya mambo inaimanishwa na uzuri ambapo Lucifer alikuwa nayo.
When God blesses us with a lot of things, those things mean the thing that Lucifer had.
Mpendwa, uzuri wa Lucifer ndiyo ikawa chanzo ya kuzalika kwa majivuno.
Beloved in Christ, that Lucifer, it became the first things of the pride.
Nataka kukwambia kwamba msingi wa majivuno ni ndani ya uzuri wetu wa nje.
I want to tell you that the great things of the pride is our out thing.
Maana kupo tofauti ya uzuri wa nje na uzuri wa ndani.
Because there are difference between the beauty, the inner beauty and the outer beauty.
Kwa Francais tunasema la beauté et la bonté.
Now in French we say that the beauty and the beauty.
Haya vitu viwili vina tofauti zaidi.
There are different things.
Nataka kuongelea uzuri wa nje zaidi.
I want to talk about the out one.
Huyu uzuri wa Lucifer ilikuwa ni uzuri wa nje, maana alikuwa na malaika wa mwangaza na akasimamia Edeni ambapo alikuwa na majira na mawe za thamani zaidi.
That externality of the Lucifer. He was the externality beauty. Because he was the light angel. He was the king of Eden, which where was diamond.
Hizi vitu ambapo alikuwa nazo kando zikamfanya kuwa mwenye kiburi.
That means he was there. It made him to have pride.
Mpendwa, ndio mama ninasema wakati Mungu anakuita ndani ya kazi, Mungu anakupatia pahali pake kwa kuchunga.
That's why I tell you, beloved, when God calls you in his work, he gives you his place to live.
Vile vile alimpatia Lucifer mahali pa kuchunga Edeni la kwanza.
The way he gave Lucifer that Eden.
Lakini shida ni kwamba ule uzuri na mambo ambapo zilikuwa kando na Lucifer
But the problem was that beauty and the grace that Lucifer had, it gives him the pride.
zikamzalia majivuno. Na ni hivyo leo ndani ya huduma, mtumishi wa Mungu, ndiyo hivyo hivyo ndani ya nyumba wako, baba mama, Mungu anayekukabidhi uwe tu mlinzi.
And even that's why today, servants of God, that's how it is in your marriage. Now God wants you just to be faithful.
Na wakati Mungu anakupa kitu uwe mlinzi, haijaimaanisha iko kitu kinakauka kwa kyako.
And when God wants you to become down, it doesn't mean that something has grabbed on you.
Lucifer alitaka kuchukua hii Edeni iwe yake, na hiyo ikamfanya akianza kuinuka.
Lucifer wanted to get that Eden to be his. And that made him to be great.
Kumbuka wanamuita makerubi mlinzi, wanamuita le cherubin protecteur.
Listen, they called him the cherub. They called him the cherubim.
Hiyo inamaanisha alikuwa tu mlinzi kama mtu mwingine anaweza kulinda kitu cha Mungu.
That means he was just the keeper.
Ndio maana ninakwambia ninaimaanisha na kanisa.
That means it may be like a church.
Maana kanisa silo kanisa la mtu.
Because church is not God, a church of someone.
Kanisa ni kanisa la Mungu mwenyewe.
Church is God's church.
Biblia inasema kwa siku za mwisho bwana harusi atakuja kuchukua bibi harusi.
The Bible says at the end of the world that the bride will come and get the husband.
Na huyu bwana harusi ni Yesu Kristo, ambapo atarudi na kuchukua kanisa lake.
And that husband is Jesus Christ, who will come and get his church.
Ndiyo mpendwa, wakati Mungu anakupatia kanisa uwe mlinzi wa kanisa,
That's a beloved. When God gives you the church that you should be the keeper,
haingelikuzalia kuwa na majivuno.
let it not give you the pride.
Wakati Bwana anakupatia unyumba uwe mlinzi wa unyumba, haungelikuwa na majivuno, maana ipo na mwenyeji.
When the husband gives you the house that you should be the keeper, don't be the pride, because it has its owner.
Mpendwa, nakwambia watu wengi wanaishi majivuno kutokana na uzuri wao.
Beloved, I tell you, a lot of people are living that pride according to their beauty.
Uzuri nakwambia inaweza kuwa mali Mungu amekupatia.
Now that beauty, I tell you, it can kill whereby God gives you.
Uzuri inaweza kuwa wakati ulikuwa tasa, Mungu anakupatia watoto.
Now the beauty will come when you are barren, God gives you children.
Uzuri inaweza kukua
It can come. Eh?
wakati ulikosa kazi na Mungu anakupatia kazi.
When you were jobless, then God gives you a job.
Uzuri inaweza kuwa wakati ulikuwa unatamani kusafiri na Mungu anakufungulia mlango ya safari.
The pride can be when you wanted to travel, then the Lord opens the door.
Uzuri inaweza kuwa Mungu amekupeleka, amekutoa kwa lengo fulani akakuinua kwa lengo nyingine.
The good may be God has removed you from another place, level to another level.
Na haya yote ikakuletea majivuno.
And that will give you pride.
Na ndio mpendwa, nataka sasa kukueleza ya kwamba kwa ajili ya haya yote Shetani ama Lucifer akanyang'anywa Edeni la kwanza na akatupwa.
Now, beloved, I want to tell you, by according to all of that, Satan, like all Lucifer, was taken away from that Eden and was thrown down.
Hiyo ndiyo matofauti ya vitu ambapo zinatufanya leo tunajipata kando la kazi la Mungu tukiwa ndani.
Those are the different things that are making us to be.
Unaweza kuwa huko unafanya kazi la Mungu, unaweza kuwa huko ndani ya huduma, lakini Mungu anakutupa nje kwa kuwa kwa ajili ya hayo kazi unaanza Kuwa na majivuno.
You can be doing serving God. You can be your serving God. But God throw you out. Because Because of that job, you started having the pride.
Na nakwambia mpendwa, tuacheni majivuno ndani ya maisha zetu, maana yayo yote ambapo tunakuwa leo ni kwa ukua kwa ajili ya Mungu, na inabidi tumpendeze Mungu vile tulivyo.
They tell beloved that let us stop the pride in our life. Because the way we are today is because of God. And we must love God the way we are.
Hatungelikuwa na nafasi ya moyo wa kujivuna kwa vitu visivyo vyetu.
We shouldn't have the heart of pride for the things that are not ours.
Biblia inasema ndani ya Zaburi 24 kwamba vitu vyote vilivyo ndani ya ulimwengu huu wa dunia ni vyake Mungu.
The Bible says in Psalms that everything which are in this world are God is.
Hata magari ni zake, sio tunaweza kutembea ndani ya gari.
Even cars,
Unaanza kujivuna, unafikiria umemshinda huyu mtu ambapo anatembea kwa mguu.
you start getting pride. You start having the pride and you think that you're better than the one you are with.
Mungu anaweza kubariki na baiskeli, na unaanza kujivuna kuliko mtu hana baiskeli.
God can help you. But you start even be pride more than someone else.
Mpendwa, nataka kukutangazia ya kwamba uzuri isikutenge na Mungu.
I want to tell you, let's not the beauty,
Uzuri isikutenge kuwa jua ni nani aliyekupea mambo na bao naye.
don't let the beauty separate you from the God.
Vitu vingi zinatutenga mbali na Mungu leo, na ndiyo maana mahali Mungu alitupatia makao tunashindwa kuwa na makao.
A lot of things are separating us from God. That's why God gives the place to people who doesn't deserve it.
Unajikuta pahali tumtukuze Mungu mwenye nafasi, tunamtukuza shetani.
You find a place, instead of worshiping God who deserves it, we are worshiping the devil.
Kwa njia gani mpendwa?
Why?
Unaona, mara nyingi tunakuwa na wakati ya kuzuia shetani ashindwe, shetani ashindwe.
You see, love of time, you have that time of telling that devil out, devil cast out.
Unaona, wewe ni mcha Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni Mkristo, wewe uliyeokoka, unamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Now you see that it's for God. You think that you are a servant of God. You think that you are Christ. You think that you are a Christian. You accepted Lord Jesus to be the savior of your life.
Maana mara nyingi unampa nafasi ndani ya maisha yako.
Because a lot of time you have the place in your life.
Mara mingi unaongea shetani, ndiyo maana mimi sijaendelea.
A lot of time you speak about the devil.
Kuna vitu vingine nataka kukuambia tunaviakilisha shetani, lakini kukiangalia ukweli ni sisi ambapo tumevileta ndani ya maisha yetu.
There are a lot of things that we say that we are casting the devil, but we the one inviting him in our life.
Zipo vitu vingine ambapo mwovu shetani hajaleta ndani ya maisha yetu.
There are a lot of things that even the devil may bring in our life.
Zipo vitu nyingi ambapo ni sisi tumevifanya na tukasema kwamba ni shetani aliyevileta.
There are a lot of things that we did, but we say that it's the devil who brought them.
Mpendwa, juu ya uzuri tulio naye
Beloved, because of the beauty that we have,
inatufanya tuwe kando na kazi la Mungu.
it has made us to be far away from God.
Inatufanya tuanze kufanya kazi la Mungu ndani ya majivuno.
It has made us to make the work of God in pride.
Nilisema siku ingine iliyopita, Mungu anaweza kufanya uanze hekalu, uweze kuanza kanisa lake.
I told you last time that God can make a temple to start his temple.
Unaweza kuanza na watu wawili, unaweza anza na watu 10, unaweza anza na watu zaidi ya hapo.
You can be 2 people. You can be 10 people. You can even be more than that.
Na wakati bado kazi la Mungu lipo chini, unakuwa mwaminifu zaidi, unakuwa mtu ambapo kutoa mashauri, unakuwa mtu wa kuombea watu na kuwajulia hali.
Now when that you become more holy. You become someone of giving the counseling. You become someone of praying for others.
Lakini wakati Mungu anaanza kuyainua kazi yake, unaanza kusahau kwamba ilianza mahali na Mungu anaipeleka pahali pengine.
But when God will start working his job, you forgot that it started with from one place to another.
Pahali uweze kulitukuza jina la Bwana, wewe unataka ndio uanze kutukuzwa.
Instead of worshiping his name, you want you to be praised.
Haya majivuno yanakubeba ya kwamba umsahau hata Bwana aliyekuita mahali hapo.
Now that's pride are making you even to forget the one who called you.
Pahali ulibariki jina la Bwana, unapenda hawa washirika Mungu aliweta waanze kukubariki wewe, waanze kukuabudu wewe.
Instead of worshiping the name of God, you want those believers that the Lord made to start worshiping you, to start worshiping you.
Na hizo njia mpendwa zinaonekana kwa watu wengi.
And that way are shown to other people, a lot of people.
Wengi tunawaona na hizi vitu duniani leo.
A lot of people, we are seeing them like that.
Wakati Mungu anakuinua, hata kama ulikuwa ndani ya ushirika wa kazi lake, unakuwa unapenda tukuinua kuliko hata Mungu.
When God blesses you, even though you were serving him, you will be wanted to be lifted more than God.
Na ndiyo mpendwa, nilisema siku nyingine, ndani ya hekalu naona mara nyingi tunaongelea shetani shindwa, shetani shindwa, hivi vitu vyote shetani amefanya,
That's what I said last time. In the church, we're talking about cast be the devil, cast be the devil.
hadi watu wanasahau kama Mungu aliye na nguvu kumliko shetani.
And we forget that God has power than the devil.
Maana kila kitu chochote kitufikiapo tunatafuta kuangalia shetani njia yake ni ipi.
Because when everything comes by, we always see that it's the devil brought them.
Lakini watu hawataki kujua njia ya Mungu ni ipi ndani ya haya mambo.
But people doesn't want to where is the God's way.
Ndio maana nataka kukuambia kwamba ndani ya kitabu ya Ayubu, ama Job chapter 33 and verse 14,
That's why I want to tell you in Job book, Job chapter 33 verse 14, the Bible says,
Biblia inatuambia ya kwamba Mungu wetu huongea kwa njia tofauti.
Our God is from the different way.
Mungu anaweza kuongelea kwa njia ya shida kali.
Our God can speak with you from the different problems.
Mungu anaweza kuongelea kwa njia ya ndoto.
Through dreams.
Mungu anaweza kuongelea kwa njia hata ya sauti kuisikia, hata vile tunaongea na wewe kwa ajili ya neno lake, Mungu akakuongelesha.
God can even speak with you to even a certain word, different things.
Lakini mambo yote mabaya tunataka kuyageuza tu kwamba imetokea kwa njia ya shetani.
But even bad things, we always say that it comes from the devil.
Na haya inaweza kuwa ukweli, lakini shida ni moja, kwamba wakati unaanza majivuno unaanza kumsapoti shetani, maana ndiyo ambapo alikuja na majivuno.
And it can be good too. But the problem is that when you started those things, you start supporting the devil as if the one who came with that pride.
Mpendwa, kuna vitu vingine ambapo tunafanya na sio kwamba shetani ndiyo ametuagiza tuyafanye.
There are a lot of things that we do that we think that the devil do it.
Maana Biblia husema ya kwamba tukijua ukweli tutawekwa huru.
For the Bible says that if we preach good news, we shall be set free.
Biblia inasema ndani ya kitabu ya John chapter 8 and verse 44.
The Bible says in John chapter 4 verse John 1,
John chapter 8 and verse 44
Yohana sura yake ya 8 mstari wake 14 na 14.
na 4, Biblia inasema ya kwamba baba wa usema uongo ni shetani mwenyewe.
The Bible says that the father of the lies is the devil.
Kwa kusema mtu mwingine, wakati unaanza kuambia watu uongo, wakati unaishi maisha ya kudanganya watu wengine, wakati unaishi maisha ya kudanganya na kudanganya watu wengine, wao ujue ya kwamba hauna tena baba kama Mungu, lakini unakuwa na baba kuitwa shetani mwenyewe.
Because if you started talking about lies to others, when you're living the life of lies, when you are living the life of lies, keep knowing that you have no father like God, but you have a father who is devil.
Maana yeye ndiye ambapo aliweza kuwa na mtu ambapo alizaa uongo.
Because he's the one who gave birth to the sinner.
Yeye ndiyo baba ya uongo.
He's the father of the lies.
Na ndio wakati ambapo unajua kwamba kusema uongo ni vibaya, kumbe wakati unaanza kusema uongo simsingizie shetani, maana wewe tayari unajua kwamba huyo ndio baba yako.
Now, if you know that speaking lies is bad, that means when you start lying, do not curse the devil.
Hakuna mtu ambapo anaweza kumshitaki baba yake ndani ya dunia hii.
There is no one who can go and report his father.
Ungelimshitaki mtu ambapo anamtumikia na ukijua.
You cannot go and report your father and you know it very well.
Basi ikiwa unajua kwamba ni vidawa, anza kurudi nyuma na kuweza kuyaelewa ukweli huu.
Because if you know that you will go, you will start backsliding, you must know this truth.
Ukweli ni kwamba majivuno yamezalika kwa njia ya mwovu shetani,
The truth is, the pride came from the devil.
na ndio maana akitupwa.
That's why he was thrown.
Biblia ndani ya Isaya inatuambia hivi, Isaya 14 mstari wake wa 13 hadi 15, Biblia inasema ya kwamba shetani ama Lucifer akawa na mambo matano, akawa na vitu vitano, akawa na misemo tano.
The Bible says in Isaiah chapter 5, the Bible says that the devil or the Lucifer, he had five things. He had five things. He had five things,
Haya ambapo watu wengi ambapo leo hii wanaweza kuwa naye.
which even today's people can have it.
Ya kwanza akasema, nataka niweze kupanda mbinguni.
First, he said, I want to go to the heaven.
Akasema ya pili, nataka niweze kuyaweka ufalme wangu juu ya nyota za Bwana.
The second one, I want to make my kingdom above God's star.
Nyingine akayaongeza akasema, nataka niwe kama mfalme mwenyewe.
And he added again that I want to be like the same king.
Nyingine akasema ya kwamba nitakaa juu ya mlima.
Now he said again, I will sit above the mountain.
Mpendwa, nakwambia ya kwamba haya mambo yote ilikuwa ndani ya moyo ya shetani.
And he said, all those things were into the devil's heart.
Alikuwa bado hajaweza kuitia kwa kazi ama kuanza kuitumikiza, lakini ni vitu ambapo vilikuwa ndani ya moyo wake.
He wanted to practice it, but those were the things that were in his heart.
Kumbe vitu vyote ambapo tunaanza kutenda ndani ya maisha vinaanzia ndani ya mioyo zetu.
That means all things that he starts doing, they start under our heart.
Unaanza kutafadhili vile ya kumsengenya mtu, unaifanya ndani ya moyo wako kama hujamsengenya mtu.
You can start it without telling somebody. You first creating it in your own way.
Mpendwa, ninataka kukwambia haya mambo yalikuwa ya ndani ya moyo ya vitu tano, ilikuwa ndani ya Lucifer,
Beloved, I want to tell you, like that those things were in Lucifer.
ikamfanya kwamba anakuwa mtu wa kujiinua, akasahau ni nani alimuweka hapo.
They made him to be a proud person. And he forget to put him there.
Mpendwa wa Mungu, nataka kukwambia ya kwamba tuacheni majivuno, tuacheni dhambi, maana huyu ambapo alikuwa na dhambi duniani ni muovu shetani.
Beloved, I want to tell you, let us leave the proud. Let us leave the sin. Because the one who was the lies was the devil.
Biblia inasema ndani ya kitabu ya Petro wa kwanza 5 mstari wa 8, Biblia inasema vipi?
The Bible says in First Peter chapter 5 verse 8, the Bible says
Inasema kesheni, maana huyu mtu ambapo anatusengenya, huyu mtu ambapo anakuja kutuakiza mbele za Bwana,
that you pray hard because the one who is suffering, make us suffer, the Who comes and report to us.
ama adui yetu kwa kifupi, anazunguka kando na sisi kutafuta mtu huyu ambapo ataweza kumumeza.
Or our enemy in short is in between us to seek someone, one who will touch him.
Haya yananipatia nguvu nyingine mpya, maana Biblia inatuambia kwamba ni Yesu ndiye anatuita kuweza kukesha.
That has given me another strong. For the Bible says it's God, Jesus who called us to go and to pray hard.
Maana huyu muovu shetani, ambapo ni adui wa kazi yako, ambapo ni adui ya nyumba yako, ambapo ni adui wa uzao wako, ambapo ni adui ya kazi ya Bwana, anazingira, anazunguka kando nasi kutafuta mtu akaweze kumumeza.
For the devil, who is our enemy, who is the enemy of your house, who is the enemy of your family, who is the enemy of the work of God. Now he's moving around to see someone who will swallow him.
Ndio nakuomba mpendwa, huwezi kuwa na makini, maana huyu muovu, huyu adui alishindwa mbinguni na akaweza kutupwa.
That's why, beloved, you must be careful, because that devil is the enemy. He fell from the heavens and he was thrown down.
Nataka kuambia mpendwa, hadi leo ujuzi haijaonyesha mahali ametupwa.
Now I want to tell you, beloved, from today it haven't been known where it was thrown.
Wengi wanamtafuta chini ya maji, wengine wanamtafuta ndani ya toilet, wengine wanamtafuta mahali popote, lakini Biblia inasema ya kwamba shetani ama muovu shetani anaishi ndani ya mahali tunaita le milieu celeste.
A lot of people go underwater. Others go to toilet. Others go to other places. But the Bible says the devil or the Satan, he is living in the sky.
Hii milieu celeste inaimaanisha pahali pengi shetani anaweza kupitia watu ambapo alishuka nao.
He's living in the sky, meaning to the places where the devil can pass through with people that he came with.
Maana Biblia inasema ya kwamba alishuka na wana na nusu nyingi zaidi ya malaika wengine ambapo walikuwa wameingia ndani ya majivuno yake.
That means that he came down with the half of the angels who went and entered.
Na haya wa malaika ndio leo tunaita mashetani, na wanafanya kazi na yeye.
And those angels are the ones that we call the devil. And they are working with him.
Nataka kukwambia mpendwa, shetani ni mtu wa kuiga, ni mtu wa kuiga, ni mtu wa kukopi.
I want to tell you, beloved, the devil is someone that you can learn from. It's someone that you can learn. It's someone that you can study or copy.
Anakopi vitu vya Mungu, anavifanya kwamba yeye naye pia anaviiga.
He's copying God things. He makes like he also makes them.
Ndani ya maisha yako shetani anaelewa vitu vingi.
In your life, the devil understands the things.
Shetani anaelewa baraka ambapo zinakuja mbele.
The devil understanding the thing that comes forward you.
Na ukitaka kuelewa kwamba shetani anajua baraka yetu kama hujaiona, ndani ya kitabu ya Danieli, Biblia inasema Danieli akaomba na Mungu akamjibu hapo hapo.
The devil knows your blessings before you see it. Because in Daniel, the Bible said that Daniel prayed and God answered him there.
Lakini mwovu shetani na malaika wake wakashika baraka lake angani.
But the devil, him who can never forget, he hold that blessing.
Ndio maana mpendwa, kuna vitu ambavyo Mungu amesha kukujibu tayari.
That's why, beloved, there are a lot of things that God has answered you already.
Kuna vitu Mungu amesha kuzawadia na akakupatia, lakini unashindwa kuvivitia, unashindwa kuvidhibiti, unashindwa kukua navyo.
There are a lot of things that God promised you and He gave you, but you lack to answer them. You lack how to answer them. You lack how to go away from it.
Kwa nini?
But why?
Maana mwovu shetani amedhibiti mahali.
Because the devil had stopped it somewhere.
Ndio maana nakuambia mpendwa, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa kukesha.
I want to tell you, beloved, be one of prayer. Be one of prayer.
Biblia inasema anazingira, anazunguka, anaumbaumba akitafuta mtu ambapo anaweza kumumeza.
The Bible says that he move around. He move around. He move around that he can make you to swallow you.
Watu ni wengi mpendwa, watu ni wengi ndugu, ambapo Mungu amewajibu tayari, lakini shida ni kwamba ndani ya majivuno tunakosa kupata majibu zetu.
People are Lord, beloved. People are mercy who can that the Lord answered them already. But the problem is, in your pride, you like to receive your answers.
Tunafikiria tumeshabarikiwa na bado hatujabarikiwa.
Now we think that you have been blessed. Yet we have not yet blessed.
Mpendwa, kumbuka kwamba Jacob alikuwa amebarikiwa na akaitwa mahali na baraka zake Beteli, lakini wakati alikuwa amebarikiwa, yeye mwenyewe alikuwa anaelewa nimebarikiwa ndio, lakini ndani ya akili yake alikuwa anajua mwa hii ndani ya baraka nyuma yake kuna wizi,
Beloved, listen that Jacob was blessed already. And he was called from his blessing to Bethel. But when he was blessed, he alone knew that I am blessed, yes. But in him, he knew that in this blessing, behind him there is a thief.
kuna wizi.
There is a thief.
Alikuwa ameiba
He stole something
nafasi ya ndugu yake Esau.
from his brother Isaac.
Mpendwa, Jacob akabarikiwa sana, lakini nyuma ya hiyo baraka ilikuwa ndani wizi.
Beloved in Christ, when you blessed, but after that blessing, there was stolen.
Na ndio nataka kukuambia mpendwa, wakati tunazo baraka ambapo zinatufanya tunainuka, ambapo zinatufanya tunaishi majivuno, zingine zinatufanya tunasahau ni nani aliyetuweka hapo.
That I want to tell you, beloved, when we have the blessings that will make us to go higher. That will make us to go higher. Another we forget that who put us there.
Na ndio hapa mpendwa, nataka kukuambia kitu ya kwamba kuna vitu ambapo zinakuzuia na baraka yako.
That's why, beloved, I want to tell you that there are some
Bwana mwingine.
You are living with another person.
Huyu bwana unaishi naye anakuzuia kupata baraka za Bwana.
No, that person is stopping you to have another blessing.
Wakati unaishi kinyume na mapenzi ya Mungu, unaishi na mambo tofauti za shetani, na haya inafanya ya kwamba pahali tuingie ndani ya mapenzi ya Mungu, tunaishi vitu ambapo viko tofauti na mapenzi ya Mungu, na haya inatutoa ndani ya mambo tunaita kujishusha.
Yet you are living behind it. You are living at that makes you, instead of entering in deep in God things, we are living in things which are different from God. And that made us to go down and to be great people.
Tunao watu wa kupanda, maana Biblia inasema ya kwamba roho yake kainuka.
Because the Bible says that his soul went up.
Biblia inasema ya kwamba akaanza majivuno kwa ajili ya uzuri wake, na wewe unaanza majivuno kwa ajili ya uzuri wako wa nje, unaanza majivuno kwa haya vitu vyote Mungu ameweka na wewe.
The Bible says that he started showing off because of his beauty. Now you also started showing off because of your beauty. You start showing off because of the thing that God gave you.
Nataka uelewe kitu kimoja mpendwa, yale ambapo unakuwa leo ni Mungu aliyetaka.
I want you to understand the way you are today is God who wanted.
Umrudi Mungu, omba Mungu sana, maana mpendwa, ikiwa shetani ametupwa, alikuwa na nafasi zake.
Now you go to God. You pray God because we love you. If the devil was thrown, he were at his own place.
Ukisoma ndani ya kitabu ya Ayubu mstari wa kwanza, mstari wako, chapo lake la kwanza mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akamuuliza mwovu shetani, umetokea wapi?
You read in the name of Job, chapter 1 1 verse 7. The Bible says, and the God told the devil, where are you coming from?
Na yeye akajibu, ametoka duniani kuumba yumba.
And he answered, I'm from the world to just move around.
Kumbe mpendwa, wakati tunatupwa, tunaanza kuyumbayumba, tunaanza kuzunguka zunguka, na mahali tulikuwa nafasi tulikuwa tunalizi.
Yes, beloved, when we are being thrown, now we are being moving around. We are moving around. Yet where we were, we were at a great place.
Kuna mahali Mungu alikupatia uweze kudhibiti, na ndiyo mapana maana leo wakati Mungu amekupatia unyumba mpendwa, wakati Mungu amekupatia biashara, Mungu amekupatia huduma, ilinde vizuri pasipo majivuno, yalinde vizuri pasipo kujivuna, pasipo kujiinua.
There is a place where God gave you. That's why today, when God gives you marriage, when God gives you the place, the business, God gives you the talent, you hold it very well without showing off. Hold it very well without showing off. Without showing off.
Maana unapojiinua Mungu atakuweka kando.
Because when you show off, God will put you away.
Mpendwa, Mungu alikupatia marriage, na wakati unaenda kujivuna unajipata umedivorce.
Beloved, you want to get married, leave. And when you start showing off, you divorce yourself.
Ulikuwa unaitwa bibi ya fulani, ulikuwa unaitwa bwana wa fulani, ulikuwa unaitwa, ulikuwa una majina ulikuwa nazo, lakini kwa ajili ya majivuno umewekwa kando.
You wanted to serve. You were called a husband of someone. You had some names. But because of the pride, you were thrown away.
Mpendwa, na kusii, tuacheni majivuno.
Beloved, I tell you, let us stop pride.
Yote tulivyo navyo leo ni kwa ajili Mungu alitaka, ni kwa ajili Mungu alitupea.
All that you have today is because God wanted. It's because God wanted it.
Lucifer alikuwa na mahali, alikuwa na Edeni ambapo alikuwa na vitu vyote tofauti, lakini kwa ajili ya majivuno, tokana na uzuri wake, Mungu akamtupa kando.
The Lucifer had was at that place. He was in Eden. Yet he had great things. But because of the pride comes from his beauty, God threw him away.
Ndio maana mpendwa, nataka tuweze kuomba mimi na wewe.
That's what, beloved. I want us to pray.
Mungu atujalie neema, Mungu atupatie kibali ya kuweza kuondoa majivuno ndani ya maisha yetu, ya kuweza kujiondoa majivuno kwa ajili ya vitu tuko navyo, ya kuweza kuondoa majivuno kwa ajili ya position tuko nayo, kwa ajili ya position uko nayo ndani ya kazi.
God to give us grace. God to give us grace of removing that pride, of removing that prideness that we have, of removing the pride that we have of our position. According to the position that you have in your work,
Labda umekuwa msimamizi wa enterprise ya company fulani,
maybe you are the leader of the company,
na haya ndivyo ambapo umefikia inakufanya kujivuna.
and that's the level that you were.
Na jana ulikuwa unapiga magoti ukimumiliki miwa, ukimlalia Mungu nipatie kazi.
Yet yesterday you were kneeling down to say, God give me a job.
Wakati Mungu amekubariki kazi unakuwa mwenye majivuno.
Now when God gives you a job, you see someone of the...
Wakati ulikuwa unaomba Mungu, Mungu nipatie watoto, wakati Mungu anakupea watoto unakuwa mwenye majivuno.
You start to tell God, give me children. Now when God gives you children, you be one of showing off.
Tuliwaona wengi ndani ya Biblia.
We saw a lot of people in the Bible.
Kitabu cha Mwanzo kinatuonyesha mjakazi Hagara ambapo alikuwa mwenye majivuno, akasahau vile Sarai ndio alimwombea hata nafasi hayo.
The Bible said that there was a woman who was pride. She forgot that even it's Sarah who gave her that places.
Watu wengi tunapoteza nafasi nzuri maishani mwetu kwa ajili ya majivuno.
There are a lot of people who are getting a lot of things.
Ndio maana Mungu akuwezesha mimi na wewe tuweze kutoka ndani ya mwili za majivuno, tuweze kuyaishi maisha ya utakaso, maisha ya kujishusha na kumtumainia Mungu aweze kutusimamisha, kuyasimamia Mungu aweze kutupembea mbele.
That I want you and I, God, to remove us from that pride. To live the life of the pure, the life of going down, and to trust in God. And to go to God to take us far.
Biblia inasema mpendwa, Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini wakati alikuja alipitia njia ya utotoni, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa anajishusha kwa miguu za wazee akiwaswali, na kuyasikiliza majibu toka kwao.
Beloved in Christ, the Bible says that Jesus was the Son of God. But when he came, he came from the children. And the Bible says that he were under the elders. He Ask them questions and to hear what comes from them.
Hayo yote ilikuwa ni njia ya kujishusha ili waweze kumuinua.
All of that were to going down in order to lift him up.
Mpendwa, naomba Mungu aweze kutusaidia tuwe watu wa kujishusha.
Beloved, I want God to help us to be one of them.
Hata unapopata pesa, hata unapopata magari, unapokuwa na manyumba mazuri, unapopata vitu vinginevyo ambavyo vimekuwa surprise in your life, acha Mungu aweze kupata nafasi ya kutukuzwa ndani ya maisha yako.
To go down just, even though you get money, you get cars, you get good houses, even though you get something which are surprising, let God lift you up.
Basi mpendwa, nataka mahali upo uweze kuomba Mungu akupatie neema na kibali ya kuweza kuepuka dhambi la majivuno, maana haya dhambi ni mwanzo ya kuanguka kwetu.
Now, beloved, I want where you are. Start pray God to give you grace to go away from the sin. Because those sins are the beginning of the falling of us.
Unaweza kuwa ulikuwa ndani ya msimamo wa kazi lake, lakini ukishaanza majivuno Mungu atakuweka kando.
You can be stronger in his work, but when you start showing off, God will put you aside.
Mpendwa, nataka Mungu abariki neno lake na Mungu aweze kukubariki wewe ambapo umesikia neno hili, wewe ambapo unaweza kuweza kutoa kutoka ndani ya majivuno.
Beloved, I want God to bless his word and also to bless you who had heard this word. You whom God helps you to go away from that showing off.
Acha moyo wako isiwe na miliki ama ina meditate vitu vibaya juu ya watu wengine.
Don't allow your heart to meditate bad things for others.
Moyo wako iweze kumeditate kwa vitu vya mbele, vitu vya kumuinua na kumtukuza Bwana Yesu.
Let not your heart to meditate other people's things.
Ninataka kukuombea ili Mungu aweze kusaidia.
I want to pray for you so that God can bless you.
Mtakatifu uliye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa hii neno ambapo ametupatia leo Jumapili.
Heavenly Father will bless you because you God. For the word that you have given us today.
Baba, nimeyatoa yale ambapo umeweka moyoni mwangu.
Father, I given what you gave, say.
Ninaomba e Jehova uweze kutusaidia.
I pray you, Jehovah, so you can help us.
Biblia inasema ya kwamba ni wewe utatutengezea njia
For the word said that you are the one who can provide us the way.
wakati tutaweza kujipata ndani ya shida ya majivuno, Mfalme,
In order to be in the pride one,
kupitia nguvu za Roho Mtakatifu atuwezeshe tuweze kuondoa majivuno ndani ya mioyo zetu.
to be in the way of the Holy Spirit. Let him help us to go away from the pride.
Katika jina la Yesu Kristo, tulindeni tusiweze kutupwa juu ya majivuno.
In the name of Jesus, you help us so that we shouldn't be in the pride.
Bwana Yesu Kristo, tushikeni mikono wakati wowote tunaweza kuwa tunaanguka ndani ya majivuno.
Oh Lord Jesus, you hold our hands all the time that we can be tempted in the pride.
Wakati wowote mwovu shetani anaweza kushika mioyo zetu na kuanza kuzifanya tumeditate kwa vitu vibaya.
All the time that the devil can hold our hands and to be in bad things.
Baba, wakati unatuomba tuweze kukesha, tunaomba uwe pamoja nasi ndani ya makesha haya, ili mwovu shetani adui wetu hangelipata nafasi ndani ya nyumba ya mama ya huu baba, hangelipata nafasi ndani ya huduma, ndani ya ministry ambapo amepatia ndugu rafiki.
Heavenly Father wants us to go deeper. May you be with us, Lord, so that the devil cannot have the place in the house of this Father. To have the place in this ministry are given the friend.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba kibali kutoka kwako Bwana, maana pasipo nguvu za Roho Mtakatifu hatutaweza.
In the name of Jesus, we pray grace unto you. Because without the Holy Spirit, we cannot manage.
Yesu Mwokozi wetu, tunaikabidhi mioyo zetu mbele zako, tunaleta miili zetu kwako.
Lord Jesus, we surrender our hearts to you. We surrender our hearts to you.
Biblia inashuhudia ya kwamba mioyo zetu ni hekalu lako, mwili zetu ni pahali pa Roho Mtakatifu kuishi.
The Bible says that our hearts are your places. Now it's your places to live.
Acha Roho Mtakatifu zimiliki hekalu zako.
Now you live in it.
Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini utatenda katika jina lako Bwana, na ninasema amen.
In the name of Jesus, I pray with the faith. In the name of Jesus. And I say, Amen.
Basi Mungu akubariki mpendwa, endelea kuwa nasi kwenye mtandao page ya YouTube, na uendelee pia kushare haya mambo ili watu wengine wakaweza kubarikiwa naye.
May God bless you, beloved. Stay connected with us to our social media YouTube channel, and also to share this word so that others can be blessed.
Na usisahau kwamba kila Wednesday masaa za jioni za East Africa tuna share neno la Bwana.
And do not forget that every Wednesday from the evening times of East Africa, we share the word of God.
Na mpendwa, Mungu akubariki unapo like, unapo share yote ambapo ilikuwa vikwazo ndani ya maisha yako, Mungu akayageuza kuwa ni baraka katika jina la Yesu.
And beloved, may God bless you when you like, when you share all that we are locked in your life, God will make it to be blessings in your life.
Hata nawapenda na ninawatakia Jumapili mlivyo njema.
Now, and I love you, and I wish you happy Sunday.
Basi mubarikiwe sana wapendwa.
May you be blessed, beloved.